Mwalimu Robert Maro, mkuu wa shule Mafiga Sekondari. Leo tulikuwa kwenye kikao cha BMK. Imekuwa ni mara nyingi baada ya mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Butabile kuwa diwani wa kata ya Mafiga, anapenda kutushirikisha sana wataalamu. Katika ushirikishwaji wake, changamoto nyingi za shule hasa sekondari zimepungua kiasi kikubwa sana. Ukiangalia viti na meza, uandikishaji, ufuatiliaji wa watoto wasioandikishwa, mimba, ameshughulikia mambo makubwa sana. Zaidi upatikanaji wa maji, majengo mapya yaliyopo kituoni, ujenzi wa jengo la utawala wa Mafiga Sekondari na jengo la maktaba. Tumefika mbali sana. Mwanzoni hata mimi nilikuwa sijui ukubwa wa BMK ikoje, lakini kwa sasa hivi nashukuru sana, naielewa na kila inapokuwepo naelewa kwamba changamoto nikileta ya shule inashughulikiwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana. Kwa kipindi cha miaka 3 hicho ambayo tumekuwa naye, ushirikishwaji kwanza umeimarika, utawala bora, chochote tunachomwagiza, tunachomuomba aende kututekelezea huko kwa halmashauri, hasa kwa mkurugenzi kuomba mahitaji yetu mbalimbali, anaenda anayafanyia kazi. Kwa hiyo kwa miaka 3 ni mambo mengi sana kafanya. Ukiangalia upanuzi wa miundombinu, ukiangalia upatikanaji wa viti na meza, upatikanaji wa maji, ushirikishwaji wa jamii kuelewa hasa umuhimu wa watoto kuripoti shuleni, amefanya makubwa sana. Kwa hiyo mambo mimi namshukuru sana. Lakini pili, kutuunganisha sisi kata na taasisi hizi tunazoziongoza, shule na sisi na viongozi wa kata, watendaji, wenye viti wa mitaa, ukiitisha vikao vya wazazi, Mheshimiwa diwani anashiriki kuhamasisha chakula, ushirikishwaji, kuepusha nani hii mambo ya utoro shuleni. Amefanya mambo makubwa sana kwa miaka 3, na kutokana hapo hata ufaulu umepanda. Ukienda kuangalia kwa miaka 3 hiyo shule haina division 4 au 0 kidato cha 5 na 6. Umeona? Lakini pili, chakula kwa sasa hivi watoto wanaokula ni 716. Ni tofauti na shule zote za hapa manispaa. Ukienda kuangalia shule za kutwa, ni diwani huyu kwa miaka hii mitatu anakuja kwenye vikao, anahamasisha wananchi na anatoa maelekezo kwenye vitu vya mitaa kwenda kusimamia hilo jambo. Kwa hiyo tumeimarika sana. Kwa hilo namshukuru sana kwa miaka 3 hii. Tukiendelea miaka 2 inayokuja, naamini atakuwa tumefikia hatua nzuri sana katika shule yetu ya Mafiga Sekondari. Mheshimiwa diwani nimesemea kwake aliyoyafanya, lakini pili kwa Mheshimiwa mbunge Abdulaziz Abood, Mungu amtunze sana na tuendelee kuwa naye. Nilimwalika kwenye mahafali, alifika, changamoto nilizompa alizifanyia kazi, alisikiliza nani risala ya wanafunzi, akatoa mifuko 100 ya saruji na tumekarabati vyumba 10 vya madarasa watoto. Lakini pia akatoa kompyuta kwa ajili ya usajili wa watoto, kitu ambacho kinasaidia sana. Sio hapo tu, ametoa projekta mpya ambayo inasaidia ufundishaji hasa wa kidato cha 5 na 6. Ilikuwa ni changamoto sana kwa walimu. Amewezesha hayo mambo yamefika. Kwa hiyo kuanzia mbunge, diwani wetu kwa miaka hii wametusaidia sehemu kubwa sana, na naomba ushirikiano huu uendelee kuwepo ili hawa viongozi wetu waweze kutusaidia zaidi.
Habari, naitwa Rajab Ramadhani Omari, mwenyekiti wa kamati ya shule ya Msufini B na ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mafiga. Nimeshiriki kwenye kikao hiki cha BMK. Kwa kweli nimevutiwa sana na niliweza kuzungumza vya kutosha kuhusu ushirikishwaji. Ushirikishwaji ni kitu cha muhimu sana katika uongozi wa Thomas Butabile akiwa diwani wa kata ya Mafiga. Nimeliona hili kwa sababu madiwani wengi wamepita. Kuna mmoja akaweza kutumia awamu tatu ambao ni wastani wa miaka 15, lakini bahati mbaya hatukuweza kushiriki kwenye BMK yake, na akaja mwingine akafanya kama miaka 5 hatukushiriki kwenye BMK yake, hakupata ushirikishwaji. Lakini ndani ya uongozi wa Thomas Butabile ndani ya miaka 3 hii kwa kweli ameonyesha dira kwamba tunatoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Hili limenivutia sana na naweza kushirikisha watu wengi sana juu ya kata yetu hii. Kata yetu hii ilikuwa nyuma sana, lakini sasa hivi kata yetu inakimbia badala ya kutembea.
Mchungaji Thomas Benedict Butabile ni diwani wa kata ya Mafiga, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la maendeleo la kata. Tumekuwa na BMK nzuri leo, lakini BMK yetu imejikita sana kwenye masuala ya mahusiano na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo mengi hususan kwenye masuala ya usafi, lakini masuala ya chakula shuleni. Nimetoa maelekezo mengi sana kwenye huduma za afya sekta binafsi na serikali.
Lakini pia nimetoa maelekezo hasa katika masuala ya ulinzi na usalama na miundombinu yetu, lakini pia nimetoa maelekezo kuhusu masuala ya uzoaji wa takataka. Haya ndiyo mambo ambayo tumejikita kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimetoa maelekezo kuhusu swala la utoro mashuleni na kuhakikisha walimu wanawasimamia vizuri, wakuu wa shule wasimamia walimu kusimamia vipindi vyao madarasani. Yaani wawe wakitoa muda wao kwa ajili ya kujitolea na kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na ufaulu wa hali. Mambo mengi tumetekeleza kwenye upande wa elimu. Tumeweza kujenga madarasa 19, lakini tumeinua ufaulu mkubwa kwenye shule zetu za msingi na sekondari, lakini pia tumeweza kuimarisha miundombinu yetu. Swala la maji, tuna visima vya reserve vya maji na bado tunaendelea kutafuta visima vingine maji yanaposumbua. Lakini tumeona sasa kwa mabadiliko makubwa baina ya mahusiano ya chama na serikali yameimarika, lakini pato la mtu mmoja mmoja limeweza kukua katika kata yetu, lakini na uwekezaji mkubwa, majengo yanabadilishwa, tunaona miundombinu inabadilishwa. Kwa hiyo tumeweza kuwa tumefanya vitu vikubwa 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 kwa muda mfupi. Maana yake tumeweza kusubutu kuhakikisha shift mashuleni zimeondoka kabisa, lakini pia tunahakikisha wananchi wetu wote wanaweza kuhudumiwa kwa usawa unaofanana.